والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد إمام الأنبياء والمرسلين وصفوة الخلائق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه نجوم الدجى وشموس العلم والعرفان والتابعين لهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. وقال الله سبحانه وتعالى: إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل، أو كما قال. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote, kwanza neema ya uhai na neema ya Uislamu. Na Waislamu, kama tunavyosema huwa mara nyingi sana khutba tunazotoa katika misikiti huwa hatuzitoi katika akili yetu. Huwa mara nyingi sana katika social forum zetu, katika television ya Aljamia TV, ambao tunashukuru ndio hawa waliokuja hapa, wana desk ambao wanaomba watu wawaeleze ni mawaidha gani ambao kwamba wataweza kuyaleta wiki inayokuja, kwa sababu tuna timu ya mashekh ambao tunazunguka katika misikiti tofauti, tunazunguka katika universities tofauti, ikiwa moja university ambayo tutatoa mawaidha ni Riara University na vile vile Mount Kenya University na university zingine hapo nchini Kenya na pia nje ya nchi. Huwa tunaangalia ni mawaidha gani ya kuzungumza, na watu wengi wameomba tuzungumzie mawaidha ya kuhusu urafiki, na ndio itakuwa mawaidha yetu ya leo, urafiki. Dini ya Kiislamu yatusomesha nini? Kwa sababu hakuna dini nzuri, hakuna dini yenye maana, hakuna dini logic kama dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alituambia sisi Waislamu, ala jueni tanabba, inni dhahibu ila rabbi, mimi naenda kwa Mola wangu, wa inni tarikum fikum thaqalain, na mimi nawaachia vitu viwili, kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Sasa hii Qur'an watu wengi huwa hawaitaamali. Katika sura ambayo ni muhimu sana kile Ijumaa mtu asome ni Suratul Kahf. Suratul Kahf hii ya kusomesha nini? Ya kusomesha maana ya urafiki. Yaani hii sura mzima ukiangalia vizuri inazungumzia urafiki. Angalia katika Suratul Kahf kulikuwa kuna vijana, na hakuna mahali mtu anzia maisha yake kama katika ujana. Mara nyingi sana ukienda sawa katika ujana, maisha yako uzeeni huwa mazuri sana. Ukiteleza kwenye ujana, mara nyingi sana uzee wako utakuwa wa shida na balaa. Waulize wazee waliokuwa hapa, kila mzee akwambie maisha yake leo, mwambie arudi nyuma miaka 30 nyuma 40, atakwambia aliteleza wapi ama maisha yake yaliendelea wapi. Hawa wote walikuwa hapa, Sheikh, wallahi. Kaa tunaye vizuri mzee, hebu niambie, mbona leo uko hali hii uliyoko? Mbona huna kakitu mzee? Atakueleza, nilikuwa na rafiki alifunza kula miraa, basi pesa zangu zote ilikuwa ni miraa mimi, wenzangu wajenga wa nyumba, mimi ni miraa, kichwa cha pasuka usiku, naona raha lakini sina kitu. Lakini wenzangu walikuwa wamelala, wangojea kesho kwenda kazini, ndio wakajenga manyumba. Watakwambia mimi nilijitahidi kuzaa kulea watoto wangu, Nikawa nawafuatilia leo, nikawa na tabu watoto wasome, na wafuatilia kila mahali, wenda wapi. Leo watoto wangu ni waheshimiwa, ni maprofesa, ni fulani, kwa sababu ndiye alonipa hii siri, kwa sababu alikuwa ameota ndoto watu wawili. Mmoja akaota kwa kuwa yeye iwa ndege wanakula kwenye kichwa chake, na mwingine naye akaota mambo mengine ya kusulubiwa, akamwambia ama wewe utakuja kuuawa na wewe utaachiliwa huru, uende uwe mtu huru huko nje. Na naam, baada ya muda mfupi, kumbuka ni nani huyo? Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Kwa sababu watu wakiingia jela huwa wana groups. Kuna wale wanaingia jela wanakuwa hardcore hardcore. Zile message mnapataga, unaambiwa sijui tenant please send this money to this, we change this, wani wafungwa weko ndani kule, watu wako Kamiti, wale watu Kamiti. Ukisikia simu, upiga simu, hello, this is Safaricom, we want to know your number and your ID. Huwa ni waizi weko ndani, wameingia kule kwa hardcore zaidi. Kwa hivyo dunia ina mambo mengi sana. Kuna mtu ataingia kule awe mzuri, kwa sababu atakutana na mtu ambaye yuko tayari kureform, na ndio watu wengi wanasilimu wakiingia jela. Watu wengi wamesilimu, hata kutaja majina ya watu hapa, lakini watu wangapi wamesilimu wakiwa jela? Kuna mmoja alikuwa Chief Justice na alifungwa jela kule ndani, akutana na Muislamu akamsilimisha akiwa jela, na alikuja akawa Chief Justice hapa Kenya. Kwa nini? Aliingia kule akapatana na watu wema, akasilimu, akitoka toka ni Muislamu, kumbe Allah ampa kheri mbele. Lakini kuna wale wafungwa kisha ushikwa kule kule ndani tena kwa makosa mengine. Urafiki tu, urafiki ni kitu muhimu sana katika ulimwengu. Sasa huyu akamwambia mfalme, mimi huyu bwana akiwa jela aliniambia mtakuja mnitoe na nitapata cheo, na akaniambia ukiwa kwa mfalme usinisahau. Angalia sasa mambo shida ya urafiki. Urafiki una shida moja, mnakuwa maskini mkiwa watu wawili, kisha mnapokuwa maskini mmoja ni kutafuta maisha pamoja. Marafiki wako aina mbili, kuna wanaopata utajiri na wema wakatafuta wenzao wako wapi ili wawavute. Kuna wale wakifika usahau. Kisha kuna wale wabaya zaidi katika marafiki. Kuna ule akishafika ataka kukumaliza kabisa. Sasa wako marafiki aina tatu. Ima rafiki ambaye huwa akuvuta kila saa kwenye kheri, hata akiwa tajiri akuita mwenzangu, njoo hapa bwana, chukua kazi hapa. Wangapi tuwajua kwa mafukara kwa sababu ya marafiki zao leo ni billionaires wako. Hatutazungumza majina ya watu leo msikitini, hatuzungumzi mambo ya mitume. Na hili jambo mimi waambia mashekhe, unapozungumza katika misikiti tuache kutoa stori za wakati wa Nabii Allah. Mimi nilishika maisha ya hivi na hivi, nikawa sijali familia na oa nikiwacha. Sasa watoto ni anayetaka kunisaidia nisaidia, asotaka nisaidie. Ujanani si uzeeni. Sasa hii Qur'an ya kuzungumzia Ashabul Kahf, hawa vijana walikuwa vijana wazuri sana, walikuwa ni vijana yakuluna khamsatun sadisuhum wa yakuluna, yani almuradi Qur'an haikutupatia exact figure, lakini ni vijana, ni parable. Allah angekwambia wangapi? Kwani kwa nini Mungu aanze kukupatia kama mafumbo? Ataka tu ujue urafiki maana yake. Hawa vijana walikuwa vijana wazuri sana. Walipojaribu kuleta dawa katika community, wakaona maisha ni magumu, resistance ni kubwa, kwa sababu katika kila community hutokea wakati ikawa watu wa ukweli wanapigwa vita sana na watu warongo wanapendwa sana, kama leo especially Kenya. Kenya leo kila mrongo ni rafiki sana wa watu, mrongo ni number one. Wewe ukitaka leo kuchaguliwa kiti chochote cha siasa, kuwa mrongo wa hali ya juu Kenya. Mrongo aletwe mrongo hapa, muuaji amefungwa jela miaka 10 20, asimame na shekhe wa msikiti, watu wa mjini watamchagua huu muuaji, huyu rapist, wamuache shekhe wa msikiti wao. Wallahi. Tena hao hao Waislamu watakwambia muache shekhe bwana, watu wa dini sana wale, wakiingia kule ajabu, badili aseme ataingia kule bunge la kaunti ama la kubwa atengeze mambo, atakwambia ataleta mambo mengi kule ya hamwangali huu muuaji. Tuzungumze ukweli ama si ukweli? Leo wakaja marais wawili ambao Mmoja ni mzuri na ajulikana tabia zake, mwamjua kabisa, hata kama labda ni mlevi, lakini mwamjua ni mlevi, lakini ana sifa fulani mzuri, mwamjua. Na aje mwingine ajifanya mzuri, mtamchagua ule mbaya, mwamjua wazi aliua, mwamjua wazi alifanya, na mtamchagua huyo huyo, kisha nyinyi mtarudi kulia. Angalia Sheikh mambo yalivyo katika ulimwengu huu. Ndio Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bid, mwalimu wangu mimi na mwalimu ustadh huyu, akwambia madha sidku wa ahlu sidki ya Saad qad madaw fala tatlubanna sidka fi ahli dha zaman. Madha sidku, ukweli ulipotea, wa ahlu sidki, na wakweli walipotea. Fala tatlubanna sidka fi ahli dha zaman, usitafute ukweli kwa watu wa leo, sote ni warongo. Na hata shekhe akizungumza ukweli msikitini huwa ndio mbaya. Ule shekhe akizungumza ukweli msikitini utakuta serikali ndio mfunga jela. Anaozungumza urongo huwa yupendwa ni wanasiasa. Kila Nabii Allah Musa. Na leo huyu bwana aliambiwa Nabii Allah Musa na Nabii Allah Yusuf, sisahau, akaja akapata kazi kwa mfalme. Kupata kazi kwa mfalme si mchezo jamani. Mtu yote anayefanya kazi hata leo Kenya, kama Kenya State House, hata akawa ni driver tu wa president ama akawa ni PA, wa mtu waogopwa ni kila mtu dunia nzima. Hiyo ni kawaida, kwa sababu yeye yuko na mkubwa pale, anataka kuona mkubwa, ampigia simu, bwana, naweza muona mkubwa. Sasa ingine anamwambia bwana, nipe 100,000 kabla kumuona nipe, na utampa, kwa sababu ile shida yako wajua, akifika kwa mfalme utapata 10 million. Sasa unaona kumpa 100,000 kwani shida gani? Ndio unaona hawa wakubwa wote wamezungukwa ni makatels. Kabla ya kumfikia lazima ukate wale makatels umfikie. Na wengine wazuri katika wale, kuna wale kupigia simu, Sheikh Hassan uko wapi? Hebu njoo State House baada ya dakika 10 hivi utapatikana. Mwambie sipatikani, basi tupange siku nyingine. Huyo ni ule mzuri ambaye ataka ule mtu apate advice. Katika hii nchi yetu kutakuja miaka 7 inyeshe kweli kweli, mvua mvua mvua, miaka 7. Baada ya miaka 7 kutakuja ukame haujaonekana. Wale wakaanza kucheka wale, wajua wale marafiki wa falme. Na hapa ndio fauelewe, unapokuwa hapa msikitini, nataka leo kila mmoja akitoka hapa msikitini uende nyumbani uchukue kitabu ama diary uandike marafiki zako watatu, na hivyo hivyo uende uandike maadui zako watatu. Si lazima watatu, waweza kuandika marafiki 10 na maadui 10. Wewe ndio wajua una wangapi. Kisha na marafiki hujaribiwa. Rafiki au rafiki mpaka umjaribu. Rafiki ni umjaribu. Mpigie simu saa 7 usiku, Muhammad uko wapi bwana? Kuna nini ndugu yangu bwana, mimi sio polisi hapa kwenye roundabout fulani. Akikata simu si rafiki, malizana urafiki huo. Wallahi akishika yeye, kwa nini umefanya nini ndugu yangu? Weza mdanganya, wajua haruhusiwa kwa sababu mjaribu. Mwambie bwana, nimepiga roundabout vibaya, ngagonga sijui pikipiki, sasa hata wanataka shilingi 50,000, tufanyeje? Ngoja kidogo ndugu yangu, tutapigia rafiki zangu wawili watatu tukutumie kitu. Waweza mwacha mpaka akutumie, asubuhi mregeshee. Huyo ndo rafiki. Lakini akishakata simu, shekhe, maliza huyo rafiki kabisa. Marafiki zako saa ingine wajaribu hasa kwa pesa. Hakuna kitu kibaya kama pesa. Pesa zimeharibu. Wajua marafiki zako waliokuzunguka, kuna rafiki wa maslaha, ni rafiki yako kwa sababu ya pesa. Na ndio matajiri wengi mimi waambia, watu wengi si marafiki zako, ni marafiki wa kile kiko mfukoni, kikisha hutowaona tena. Wanawake waambia mimi wasichana university wanaofuata hapo university sababu of beauty, hawana kitu chochote wataka isipokuwa tu wamalize haja zao, wamalizane na wewe. Marafiki ni wanaokupeleka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona mtu ambaye anakupigia simu, Muhammad uko wapi? Mbona msikitini? Huyo rafiki. Muhammad twende mahali fulani kwenye ijtimaa, huyo rafiki. Shekhe, hawa watakupeleka peponi. Sasa wale wakaanza kucheka. Akamwambia mfalme, wacha hawa watu, wacha wacheke hawa, msikize huyu kijana. Naona kijana amekaa genuine huyu. Ikiwa aliwaambia hawa mmoja atauliwa na ulimuua ule na ulikuwa hujui, na akamwambia huyu atakuja awe mtu wa kheri hapo mpaka uandike kazi, ulimwandikaje? Mfalme amwambia mimi hata nishangaa nilipouliza huyu mtu ametoka wapi, ngambo alikuwa amefungwa jela akaletwa hapa. Mfalme asema niliuliza nataka kuletea mwizi ajaniua ama ibe tena. Mfalme akaamini kweli huyu kijana ni kweli, akamweka Nabii Allah Yusuf karibu yake. Sasa unajua miaka 7 ni mingi sana. Miaka 7 ina maana yake katika dini. Miaka ngapi?
Nafikiri wazee walikuwa hapo wanaanza kunielewa sasa. Miaka 7 iko na miaka kitu tano, namba 5 katika Uislamu ina a lot of significance. Ningependa wenye hekima leo watoke leo wakifikiria 5 has a lot of significance. Angalia nguzo za Uislamu ni 5. Ulul azmi, kwa ufupi angalia namba 5 uielewe. Alafu 7 ina maana yake kubwa tena sana. Mbingu ni 7, pepo ni 7, siku za wiki ni 7. Shekhe, enda uangalie 7 ina maana yake. Nafikiri mwanielewa lugha kifupi. Kila mmoja elewa kwa namna yake. Sasa watu wangoja miaka 7 itakuwaje hii yenye mvua? Itakuja kweli ama ni story tu? Watu wakaanza kumwonjea Yusuf, wewe wachaga urongo wewe, umdanganya mfalme kwa nini? Sasa mfalme angoja mvua haiji bado. Kila siku wanamtia dhiki Yusuf, wewe mrongo tu, ulitaka tuwe karibu na mfalme. Tena mfalme amuuliza, nikupe nini kijana? Sababu umenisaidia hii ndoto imekuja sana. Amwambia mimi rafiki sote. Jiulize wewe, lao unaulizwa rafiki yako ni nani, utaniambiaje? Kila mmoja hapo umekaa reflect. Ndio maana uja msikitini wewe, kila kuja msikitini njoo utoke na faida. La wewe ndio tutajie marafiki zako watatu peke yake, utatuambia marafiki zako ni akina nani? Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia almar'u ala dini khalili. Na namshukuru sana Ramadhani kwa sababu kila nikija kutoa mawaidha watakutana, mara nyingine tutazungumza, alafu tunazungumzia na kueleza khutba ambazo wameziomba watu wa mji, kisha tunaulizana ni ipi katika hii iko sawa, sababu ni request nyingi, na ukitaka kutuma request zote unaingia Google unaandika Aljamia TV utapata details zao, alafu unaandika we request for this khutba, lakini inategemea kama ni hapo, sababu tunajua wazi wiki ya tatu niko hapa, wiki ya nne tuko kule Kayaba, wiki ya kwanza tuko Pangani, wiki ya pili tunaingia katika sehemu za serikali, government facilities, ikiwa ni GSU, ikiwa ni army, tunatoa mawaidha kule. Kwa hivyo tukiangalia mambo ya urafiki tunaona yanaleta shida sana katika ulimwengu wa leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia almar'u ala dini khalilihi, mtu yuko katika dini ya ule bui. Katika lugha ya Kiarabu hakuna lugha mzuri kama Kiarabu. Kuna sadiq, kuna zamil, kuna sahib, kuna khalil. Mtume Muhammad na kuna habibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamuuliza nikupe nini ya Rasulullah? Akamwambia lakad ittakhadta Musa kalima, ulimfanya Musa ni rafiki yako wa kuzungumza. Pia kuna kalimu katika marafiki, kalimu. Kuna baadhi ya marafiki zako wawapenda kwa sababu ya mazungumzo yao, wakija pale katika kula mchakula wanakupigia story, unacheka mpaka unasahau mambo ya dunia yote, kisha anaenda umtaki tena mpaka umtake tena. Wako marafiki kama hao. Leo nimealikwa mahali lunch ambapo watakuwa kuna viongozi wakubwa sana wa serikali na wanabiashara. Mara nyingi hutualika kwa sababu ya advice, because I'm one of the advisors of the government and many bodies in this world. So katika kuzungumza nikaulizwa na fulani anakuja, nikaambia sijui, nikaambia please make sure when you come, you come with him. Sasa huyo huwa yuaitwa kwa sababu ya story. Wale wakubwa, hakuna mkubwa yote akishakaa utakashaanza kula pigio story fulani, basi ufurahi. Na hiyo ni kaida ya viongozi wote, mpaka Firaun alikuwa na marafiki. Mpaka ukiangalia pale alipokuwa akipiga story akiwaambia watu kuhusu sab'a bakarati simani wa sab'a bakarat, alikuwa apiga story na wale mawaziri wake akieleza kuhusu ng'ombe saba walionona na ng'ombe saba waliokona. Ni marafiki wale. Sasa katika marafiki wake wale wazuri ikawa hawezi kumsaidia, wakamwambia wewe wacha nikule, ulikula sana, mambo mengi. Lakini akawa kuna mtu si rafiki lakini yuko. Na hili ni jambo muhimu sana. Utakuta kuna marafiki wako wa karibu, kisha kuna mtu yuko in periphery, kumbe yeye atakufaidisha zaidi kuliko marafiki. Angalia hapa upate faida. Huyu jamaa anawanywisha ile pombe. Qur'ani inasema khamran, kwa hivyo usishtuke shaka kitaja pombe, ni Qur'ani imeitaja, sababu walikuwa wakinywa pombe wale.
Na wengi katika watu wakubwa hunywa pombe ulimwenguni kwa bahati mbaya, sababu wana ndio watuliza vichwa vyao. Sasa akionyesha pombe, akasikia wanazungumza kuhusu hivyo story yule. Kumbuka alikuwa wapi? Alikuwa jela huyo. Na alifanyaje? Alifanya urafiki na mtu mzuri jela. Urafiki na mambo mengi jamani, Waislamu. Hakuna kitu kama urafiki hata jela kule. Wauliza waliofungwa jela, si hatujafungwa alhamdulillah, lakini huenda jela sana kuzungumzia wafungwa. Sababu tuko na ticket ya kuingia Kenya prison, alhamdulillah, tunaingia sana prison kuzungumzia watu. Na unakuta watu wengi wamefungwa jela prison ni kwa sababu ya marafiki. Wengi wengi ni marafiki. Alikuambia hivi, mara nyingine ukenda wewe, kumbe wakwambia nipeleke mahali na gari, wewe hujui nini chaendelea, kumbe wamebeba kitu cha wizi, mwashiko pamoja, nyote ndani. Serikali hajui nani alikuwa iba, nani hajui, nyote mko ndani. Sasa ukimuuliza ilikuwaje ukaingia, wallahi kama si fulani singeingia hapa, lakini tule tushafungwa miaka 20, watoto wanakutamani nje, mke anakutamani nje, ushafungwa kwa sababu ya marafiki. Wa alihi wa ashabihi nujumi duja wa shumusi al-ilm wal irfan والتابعين وتابعيهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون مؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى جعل الأخوة من أعلى الأشياء في هذه الدنيا، وعليك أيها المؤمن أن تصاحب من يقودك إلى الله سبحانه وتعالى، وتصاحب من عنده الهدى. أيها المؤمنون، انظروا في القرآن الكريم سورة الكهف، فإنها تتحدث عن الفتى وتتحدث عن أصحاب الكهف، فإنهم كانوا فتى وكانوا يؤمنون بالله سبحانه وتعالى، فإنهم لما عرفوا ورأوا على أن المنكرات انتشر في العالم كلها، ظنوا على أن من الخير أن يذهبوا ويكونوا مع الله سبحانه وتعالى، فذهبوا هناك فناموا، فأنامهم الله سبحانه وتعالى، واستيقظوا بعد مدة طويلة. ولكن ماذا نحصل على هذه القصة؟ نحصل على أن كان معهم كلب، فهذا كلب يحترمه القرآن ويذكره القرآن لأنها صاحب ذوي المعروف. فيقول الله سبحانه وتعالى: ويقولون خمسة سادسهم كلبهم، إلى آخر الآية. فعلينا أيها المؤمنون أن نصاحب ذوي الهدى والتقى، وقد قال الله سبحانه وتعالى لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. فهكذا أيها المؤمنون، وعلينا أن نصاحب ذوي المعروف، كما قال واحد من الشعراء من العلماء: وأصحب ذوي المعروف والعلم والهدى وجانب ولا تصحب هديت من افتتن. فعلينا أن نصاحب أصحاب الخير كما صاحب موسى عليه السلام. إن موسى عليه السلام كان عنده أصحاب، ومن أصحابه الكرام أصحابه الحبيبة هو أخاه. فلما أرسله الله سبحانه وتعالى إلى فرعون فقال موسى: واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. لماذا؟ لأنه كان يعرف هارون، وكان يعرف أن هارون كان أخاه وصاحبه في الخير. فعلينا أن نكون عندنا أصحاب الخير، وألا ندخل مع الأصحاب الذين يقودون إلى النار. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال الله سبحانه وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من القرآن والذكر.